Deliberate effort by the government of Kenya to position.
Bila shaka kumradhi kwa mkanganyiko huo wa taarifa. Taarifa hiyo iliyokuwa hewani ni yake ambayo inazungumzia hali ya viwango vya elimu humu nchini. Taarifa hiyo tutakuwa tunakupakulia baadaye, ambayo imeandaliwa na mwenzangu Ken Geshui kuhusiana na tabasamu jipya la Joan Cheptoo. Lakini tuangazie masuala ya dhahabu. Baada ya machafuko na mauaji yaliyohusishwa na mradi wa uchimbaji dhahabu wa kima cha shilingi bilioni 683 katika eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, serikali imeanzisha mikakati ya kutuliza ghadhabu na hofu ya wakazi. Wanasiasa wameombwa kuunga mkono uchimbaji dhahabu katika eneo la magharibi na miradi ya serikali ili kuinua maisha ya wakazi na uchumi wa eneo hilo. Wakizungumza mjini Kakamega wakati wa kikao cha kwanza cha washikadau, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa na katibu katika wizara ya madini Harry Kimtai wanahoji kwamba uigizaji siasa kwenye suala la uchimbaji dhahabu huenda ukaathiri ukuaji wa uchumi wa eneo la magharibi, na wameongeza kuwa serikali itawahusisha wakazi vilivyo kupitia kamati ya watu 11 iliyobuniwa na serikali kuona kwamba mazungumzo rasmi kuhusu uchimbaji dhahabu yanaanza baina ya jamii, kampuni ya Shanta iliyotekeleza uchimbaji huo na serikali.
The government is going to take leadership and the community will be represented by an 11-member committee from various stakeholders, so that the issues of the communities and the landowners, including the miners, have been taken into consideration. As a county government, I want to state here and now that we support the mining activities in Ikolomani.
Today was a culmination of the first meeting that we have agreed to engage going forward. And we have agreed, as you've mentioned, that we are going to have the 11-member team that then will be engaging with the ministry and together with the investors and the landowners. This is a very important engagement that will be able to help the investor within a short time start investing in the extraction of the minerals.
Since the enactment of 2016 Mining Act, we have never had a clear roadmap towards giving the miners permits. Today, it's absolutely clear. We have had a very straightforward engagement with all the stakeholders.
Wakazi wa kaskazini mashariki wameshauriwa kujitenga na siasa.